Majina yangu mazuri ninaitwa Mwalimu Mussa Mussa. Ni mwalimu wa Kiswahili. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo tena. Nimepata nafasi ya kusimama hapa na kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwenye hii madhabahu. Kwa mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016. Ilikuwa ni siku ya Shalom Day. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kumtumikia Mungu hapa, lakini kwa neema ya Mungu tena amenipa nafasi ya kumtumikia katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu kubarikiwa, sina shaka Mungu atakubariki. Amen. Kwa hiyo hilo amini kabisa ya kwamba utabarikiwa. Alafu mgeukie jirani yako mwambie jirani, hajakusikia bado, mwambie jirani, ninajua ya kuwa huwa unajiona uko bora kuliko mimi, lakini jirani, ungefahamu mimi ni nani mara baada ya ibada hizi. Jirani, hata leo mara baada ya ibada ungenipa nauli. Kimsingi watu huwa wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine, lakini hii yote ni kwa sababu tu huwa hawajui kesho ya mtu. Anayeifahamu kesho ya mtu ni Mungu. Ukienda kwa watu ukawauliza Daudi ni nani, watakwambia Daudi ni mtu asiyefaa, ni mzinzi, arisini na mke wa mtu. Ukiwauliza wengine Daudi ni nani, watakwambia Daudi ni muuaji, alimuua Uria, ni mtu asiyefaa. Lakini ukimfuata Mungu ukamuuliza Daudi ni nani, atakueleza Daudi ni mtu kama moyo wangu. Kwa hiyo anayeifahamu kesho ya mtu ni Mungu. Anayeelewa wewe kesho utakuwa wapi, utakuwa nani, ni Mungu. Kwa hiyo nikuombe, wakati mwingine watu wanavyokutazama, wanavyokutamkia maneno kwamba wewe utadisco, wewe hautatoboa, wewe, hao ni wao. Lakini Mungu anaifahamu kesho yako vizuri sana. Tuna ujumbe ambao Mungu ametupa kama kanisa kwa ajili ya mwaka huu wote, ambao unasema kuongezeka katika mambo ya Mungu, kuongezeka katika mambo ya Mungu. Na tunaamini kabisa ya kwamba baada ya mwaka huu tutakuwa tumeongezeka sana kwa habari ya mambo ya Mungu. Amen. Lakini tuna kauli mbiu kwenye ibada hizi za siku tatu ambazo Mungu ametupa kama mkutano, ambayo inasema sasa nimekuwa matuo mawili. Sasa nimekuwa matuo mawili. Tuseme kwa sauti kuu, 1 2 3, twende. Sasa, kwa sauti kuu tena. Amen. Ninaamini angalau kuanzia leo utaelewa nini maana ya hicho ambacho tunakitamka ya kwamba sasa nimekuwa matuo mawili. Na tuanze kwa kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 20 na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, wa 11 na kuendelea. Kuanzia mstari wa 10. Mwanzo 28 mstari ule wa 10 na kuendelea. Kitabu cha Mwanzo 28, nitasoma ule mstari wa 10 na kuendelea, na nitasoma mistari michache, mistari mingine nitaizungumza kwenye mahubiri. Maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akarara usingizi pale pale. Mstari ule wa 11, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akarara usingizi pale pale. Na tuombe. Bwana Yesu, maandiko yako yanasema ya kwamba na wana wa Israeli wakaangamia siku zile kwa kuwa hawakuwa na kuhani afundishaye. Kilichowafanya wakaangamia siku zile ni vile walikosa tu kuhani afundishaye. Asante Yesu, sisi hatutaangamia, maana tuna wewe ambaye ni kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki, tena unaitwa Rabi, maana yake mwalimu. Tunaomba Yesu tufundishe, utuelekeze ili tusiangamie, maana wewe umesema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate maarifa, ili upate faida. Ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Yawezekana Yesu ulipotazama kwenye masomo tulionayo, ulipotazama kwenye imani tulionayo, ulipotazama kwenye wokovu tulionao, ukaona hakuna faida. Ndiyo maana umetukusanya tena mashariki hii ya leo, magharibi hii ya leo, utufundishe, utuelekeze ili tuweze kupata faida. Tuko tayari kufundishwa na wewe, tuko tayari kuelekezwa na wewe. Fungua mioyo yetu ya ndani na ipate kulimwa. Neno lako Yesu ambalo ni mbegu likaweze kupandwa ndani ya mioyo yetu na kukua na kutoa majani, baadaye masuke na hatimaye ngano pevu kwenye maisha yetu. Kila anayesikia sauti yako hii, Bwana, neno lako hili limpe ngano pevu kwenye maisha yake. Simoni Petro akasema, tuende wapi Bwana? Kwa kuwa kwako kuna maneno ya uzima. Watoto wako hawa Yesu wangeliweza kwenda mahali pengine, lakini wamesema hapana, tutaenda kwa Bwana, tutaenda kwa Yesu, maana kwake kuna maneno ya uzima. Kila anayesikia sauti yako hii, Mungu mpe neno la uzima. Uzima kwa ajili ya afya yake, uzima kwa ajili ya masomo yake, uzima kwa ajili ya imani yake, uzima kwa ajili ya familia yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Maandiko yako yanasema, na mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza mavazi ya zambarawi, mwenyeji wa Tiatira, alikuwa akitusikiliza, kwa kuwa Mungu alikuwa ameufungua moyo wake apate kupokea na kutunza maneno yaliyonenwa na Paulo, apate kupokea na kutunza maneno yaliyonenwa na Paulo. Ninaomba e Bwana, kila anayesikia sauti yako hii, ufungue moyo wake apate kupokea na kutunza neno lako hili. Ni katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wa Mungu tuseme amen. Yakobo anachukua baraka za ndugu yake na anaamua kumkimbia ndugu yake ambaye anaitwa Esau. Na maandiko yanasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Safari ya Yakobo ni kutokea Beersheba kwenda Harani. Na akaanza safari ya kutoka Beersheba kwenda Harani. Lakini maandiko yanasema Akafika mahali fulani akakaa hapo usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Safari ya Yakobo ni kama inakwama, anafika mahali anakaa, lakini hakuwa anaenda pale. Safari yake ilikuwa ni ya kwenda Harani, lakini alipofika kwenye eneo ambalo maandiko yanasema mahali fulani, Yakobo alikaa hapo. Maana safari ya Yakobo ikaanza kupata changamoto, akashindwa kuendelea na safari, akakaa hapo usiku kucha kwa kuwa jua lilikuwa limekuchwa. Kinachomfanya Yakobo asiendelee na safari ni njiani kavamiwa na giza, ni njiani mchana umeisha kabla hajafika anakokwenda, ni njiani usiku umeingia kabla hajafika anakokwenda. Kwenye maisha kuna watu wana safari, safari ya kiimani, safari ya kiuchumi, safari ya masomo, lakini wakiwa wanasafiri, mara ghafla wakiwa njiani wanavamiwa na giza na safari zao zinaishia hapo hapo, wanaamua kulala hapo hapo. Yakobo akachukua jiwe akalilalia, akapata usingizi, akalala pale pale. Mahali ambapo giza limemvamia Yakobo, mahali ambapo usiku umemkamata Yakobo, safari yake inaishia hapo hapo. Huyu mtu ambaye anavamiwa na giza ni mtu ambaye amebarikiwa, ni mtu ambaye ana msingi mzuri wa kiimani. Babu yake alimwamini Bwana, baba yake anamwamini Mungu, msingi wake wa kiimani ni mzuri, lakini pia ni mtu ambaye ana baraka, amebarikiwa baraka, lakini bado akiwa njiani anavamiwa na giza, na giza linamzuia Yakobo asiendelee na safari aliyokuwa akienda nayo. Okay, hapo nitarudi baadaye. Iko hivi, akaota ndoto, akaona malaika wanapanda na kushuka, akasema mahali hapa pana Mungu wala mimi sikujua. Baada ya hapo akasimamisha lile jiwe, akamimina mafuta, akamwekea Mungu nadhiri, akamwambia Mungu, nikienda katika njia niendeayo, ukinilinda, ukinipa chakula nikara, ukanipa na mavazi nikavaa, na ukanirudisha nyumbani kwa baba yangu, ndipo wewe, jambo la kwanza utakuwa Mungu wangu. Jambo la pili, mahali hapa nitakujengea nyumba yako. Na jambo la tatu, katika kila kitu ambacho utakuwa unanipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo baada ya hapo akaendelea na safari, akafika kwenye familia moja, ni familia ya mzee Labani. Na hii familia ilikuwa ina mabinti wawili. Binti wa kwanza anaitwa Lea na binti wa pili anaitwa Raheli. Na maandiko yanasema Yakobo akiwa pale akampenda Raheli kwa vile alikuwa ni mzuri wa umbo na sura. Kinachomfanya Raheli apendwe na Yakobo ni kwa vile alikuwa ni mzuri wa umbo na sura. Lakini Biblia haikuishia hapo, ikasema pia kwa habari ya Lea kwamba Lea hakupendwa kwa vile alikuwa na udhaifu wa macho. Changamoto ambayo Lea alikuwa nayo mpaka baba yetu huyu wa imani mpendwa, baba yetu Yakobo asimpende Lea ni macho. Lea alikuwa na macho marienge. Lea akikuangalia ndio hajakuangalia, akiwa hajakuangalia ndio amekuangalia. Ukipanda mwendo kasi au daradara uko na Lea, halafu Lea anakudai, ukaamua ujikaushe kwenye daradara ili Lea asikudai deni lake. Wakati unajikausha asikuone, kumbe ndio anakuona hivi. Sijui kwa nini wanaume wanapenda vitu vya nje, sielewi kwa nini wana shida gani. Na mimi Yakobo nikikutana naye nitamwambia, mzee ulichemsha. Halo? Halo. Lakini siku ya harusi, siku ya send off, badala Yakobo apewe Raheli aliyempenda, aliyefanya kazi kwa miaka 7 ili ampate, hakupewa Raheli, akapewa Lea. Yule aliyemkataa ndiyo akapewa.
Na watu wengi wanaamini ya kwamba yule ni shetani, kuna mizimu ya kucheleweshwa pale, ilimchelewesha Yakobo. Ndivyo watu wengi wanaamini ya kwamba ule mbadilisho aliofanyiwa Yakobo ulikuwa ni wa shetani, haukuwa wa Mungu. Mimi mwalimu ninaamini ule mchongo ulikuwa ni wa Mungu kabisa. Unajuaje? Sababu ya kwanza ni kanuni ya upandaji. Maandiko anasema kile mtu anachopanda ndicho anachovuna. Sasa Yakobo alizoea kupanda vikubwa vikubwa. Unakumbuka alichukua uzaliwa wa kwanza ni kitu kikubwa, akachukua na baraka za mzaliwa wa kwanza ni kitu kikubwa. Kwa Yakobo amezoea kupenda vikubwa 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 vikubwa. Kwa haiwezekani kwenye mambo mengine ya baraka ya maisha upende vikubwa, kwenye kuoa upende vidogo. Apandacho mtu ndicho atakacho. Kwa hiyo Yakobo, kama ulipenda vikubwa baraka na mke, nakupa mkubwa. Sababu ya kwanza, kanuni ya upandaji. Kile unachokipanda ndicho utakachovuna baadaye. Kwa hiyo haiwezekani mambo mengine upende makubwa makubwa, alafu kwenye kuoa apandacho mtu ndicho atakacho. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Raheli alikuwa ni mchawi. Ukisoma maandiko anasema wakati Yakobo anatoka kwa mzee Labani, Raheli alibeba vinyago, alibeba miungu ya baba yake. Kwa lugha nyepesi, alibeba matunguli ya baba yake. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri wa umbo na sura, lakini mchawi. Sasa Mungu hawezi kukubali, yani bi mkubwa wa Israeli awe, haiwezekani. Tazama jirani yako, mwambie jirani, usitishwe na shepu. Hata wachawi wenye shepu wapo. Lakini sababu ya tatu ni kwamba tumbo la Raheli limembeba mtoto anaitwa Yusufu na mtoto mwingine anaitwa Benjamin. Lakini tumbo la Lea mwenye macho marienge, yeye tumbo lake limembeba mtoto mmoja anaitwa Yuda. Yuda ni alama, ni taswira ya ufalme. Nakumbuka fimbo ya enzi ya ufalme alipewa nani? Yuda. Yusufu ni taswira ya utajiri, ni taswira ya umaarufu, ni taswira ya mali. Sasa maanake tumbo la Raheli limebeba utajiri, lakini tumbo la Lea limebeba ufalme. Sasa Mungu alitaka amfundishe Yakobo kwamba imeandikwa, utafuteni kwanza ufalme, ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidisha. Kwenye ulimwengu wa roho haiwezekani utajiri ukatangulia kabla ya ufalme. Kanuni haiko hivyo. Unatangulia kwanza ufalme, baada ya ufalme mengine sasa kina Raheli unaongezewa. Kwa mantikio, Raheli hawezi kuwa bi mkubwa. Ufalme ndio unatangulia. Na hii ndio changamoto ya watu wengi sana, wanatafuta kwanza utajiri, wanatafuta kwanza mali, wanatafuta kwanza umaarufu kabla ya kumtafuta Yesu kwanza, kuutafuta ufalme wa Mungu. Ukishautafuta ufalme wa Mungu, ukishaupata, hayo mambo mengine Mungu atakuongezea, Mungu atakupa. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba kaza umtafute Bwana, pambana umtafute Kristo. Ukishampata yeye, mengine yote uta. Shida yetu ni moja, tunataka kwanza Raheli mwenye umbo na sura. Tunaangalia mambo ya nje.
Samueli alikiwa kwenye nyumba ya mzee Yese, alikuwa anaangalia magiant kina Eliabu yenye nguvu, anaangalia mambo ya nje, anamwangalia Raheli mwenye shape. Kumbe kwa Mungu haiko hivyo. Mungu anaangalia vitu vya ndani. Kwa ufalme kwanza ndio unapaswa utangulie. Kwa Yakobo akawa ameoa kwa staili hiyo, akawa na wake wawili. Akakaa pale kwa mzee Labani akifanya kazi, akapambana, akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Lakini akakutana na changamoto nyingi sana akiwa kwa mzee Labani, kwa Anko Labani. Na mwisho wa siku sasa akachoka. Ile sura ya 31 akawaita wake zake wote, Raheli pamoja na Lea, akawaambia, nyie mnafahamu ya kwamba baba yenu amefanikiwa kwa ajili yangu, lakini uso wake unavyonitazama leo sio kama jana na juzi. Yakobo hajanyimwa chakula, Yakobo hajatukanwa na Anko Labani, ila anasema uso wake, macho yake yanavyoniangalia sio kama jana na juzi. Maana yake nini? Macho yanaweza yakaongea. Wewe unajua vizuri. Mimi nimeimba praise team pale Dusi. Hujaenda zoezi wiki nzima. Kwenye ibada ya Jumapili wewe fakamia mic, shika tu mic pale. Kuna jicho la mwalimu wa praise team likikuangalia tu hivi, anamaanisha achia mic. Hello. Hivi unakumbuka ulipokuwa mtoto mdogo? Nyumbani amekuja mgeni, kanunuliwa soda ya Fanta. Ukifika pale tu unaanza kumwangalia. Na uzuri wa wageni waga wanaelewa mapema. Hii ngoma hii inataka nini? Anakuambia fata kikombe. Wakati unafata kikombe, sio glass, glass ni za siku hizi nyie wa mjini. Wakati unafata kikombe ukiwa mlangoni unakuja, unakutana na jicho la bi mkubwa. Linamaanisha potea. Au zamani uko nyumbani, mnaenda kanisani na baba na mama, umepewa sadaka na unataka hiyo sadaka uipige ili baadaye uende ukanunue vitumbua na vitu vingine. Utaki kutoa sadaka. Halafu umekaa benchi la mwisho, mama anaimba kwa yakuu, amekaa mbele hapa. Kwa ikafika wakati wa kutoa sadaka, watu wanapita kwenye benchi lako ukajikausha. Benchi la pili ukajikausha. Kuna jicho la mama kutokea kwa yakuu likikuangalia tu hivi, linamaanisha inuka, peleka sadaka. Na lile jicho lilikuwa halikuachi mpaka likusindikize. Lina wewe, lina wewe mpaka kwenye kapras. Na bahati mbaya sadaka za zamani za utotoni mpaka ilie. Isipolia tu hujatoa. Kwa mama atasikilizia mpaka ule mlio. Lakini hajakwambia chochote. Ni nini? Ni macho. Macho anaweza akapeleka message, anaweza akapeleka ujumbe. Ninapofundishaga mambo ya ndoa kwa wanandoa, mimi pia ni mwalimu wa ndoa. Hata kama hutaki ndio hivyo, ni mwalimu wa ndoa. Na nafundisha ndoa. Na nafanya semina za ndoa. Na sijaoa. Yesu, andiko langu la moyo ambalo Mungu alinipa nikiwa pale Duse, Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wanaoambiwa wawape watu chakula hawana chakula. Na Yesu anajua hawana chakula. Na wao wana changamoto ya chakula. Lakini bado wanasema wapeni ninyi chakula. Maana yake nini? Hata kama wewe una changamoto hiyo hiyo, unaweza kumsaidia mtu mwingine mwenye changamoto kama ya kwako. Ndio maana yake. Mimi ninaamini katika uzoefu, sawa kweli, wewe umeoa, ni kweli. Na uzoefu tunauheshimu. Lakini Mungu sio muumini kivile wa mambo ya uzoefu. Unajua Mungu kama alikuwa na ajenda nyeti sana, ya kulitengeneza kanisa. Hii ajenda ilikuwa ni pana sana, lakini Mungu anamtafuta binti bikira. Kwa nini Mungu asimtafute mama aliyezaa watoto 9, mwenye uzoefu wa kufunga nepi, mwenye uzoefu wa kulala na watoto vizuri? Anamtafuta binti bikira, ajenda ya dunia. Mungu namchagua Mariamu, anajua kulala na watoto vizuri. Anaweza akamwekea Mariamu mtoto wetu Yesu mguu hapa akafa bure. Lakini ndio huyo huyo ndio Yesu anamchagua, Mungu anamchagua. Uzoefu ni muhimu, si ndio? Lakini sio kihivyo sana. Wakati mwingine hivyo. Mgeuke nako mwambie jirani, wape kazi vijana. Mambo ya uzoefu achana nayo. Hitler aliwahi kusema ukitaka kuifikia dunia tumia nini? Ficha. Mungu angeweza kumtafuta mama anayejua kufunga nepi vizuri, aliyezaa watoto 9, anajua hadi mtoto akilia hivi maana yake nini, akifanya hivi maana yake nini. Kuna mtoto anaweza akalia mlio usijue anataka nini. Analia, mpeni chakula, kumbe sio issue, sio chakula, ni issue mtoto kaharibu huko ndani. Sasa Mariamu anajua nini? Chochote. Kwa hiyo uzoefu ni muhimu sana, unapaswa uheshimiwe, lakini neno la Mungu ndilo msingi wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kumsaidia mtu ndio tumia uzoefu, lakini msingi iwe ni neno la nini? La Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu? Tulikuwa tunafundisha wanandoa, watu tunawaambia kwamba ukiwa umeolewa usipende kumzungumza maneno mengi sana kwa mume wako. Unajua wanaume hawapendi maneno. Tumia tu lugha ya mwili. Anaweza baba akaelewa. Unajua kile kitabu cha Mithali sura ile ya 4, maandiko anasema bibi harusi umenishangaza moyo kwa mtupo mmoja wa jicho lako. Yaani bwana harusi ameshangazwa moyo, amepagawa. Kwa nini? Kwa mtupo mmoja wa bibi harusi wa jicho. Sio umeolewa unatoa macho yote yale. Baba alienda kwenye mpira wa Simba na Yanga, timu yake ikashinda, akiwa uwanjani, uwanja wa Taifa pale alienda. Akarudi nyumbani tena, akiwa nyumbani tena marudio ni saa 6 usiku, anakaa tena sebuleni macho, anaangalia marudio mpira ambao alienda Taifa. Sasa usimkaripie, oh funga, tukalale bwana, sima TV, utaadhabu kibao. Kuna jicho tu ambalo ukimwangalia linamaanisha baba zima TV tuka. Yakobo anawaambia wakeze kwamba baba yenu anavyonitazama leo sio kama jana na juzi. Na akawaeleza amenibadilishia mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha nidhuru. Amenifanyia mabaya, amenitendea hila, amenitendea machungu, lakini Mungu hakumwacha anidhuru. Acha nikwambie mtu wa Mungu, watu wanaweza kukufanyia mabaya, hila za kila namna, lakini kama Bwana hajakuacha wakudhuru, utakuwa salama katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Baadaye Mungu akamtokea Yakobo akamwambia, inuka sasa, mimi ndiye yule Mungu wa Betheli, huko ulikoniwekea nadhiri. Ondoka kwenye nyumba ya mzee ya Anko Labani, uondoke. Yakobo akaanza safari, akachukua mifugo yake na wake zake, wakaanza safari ya kuondoka, ya kuondoka, ya kuondoka. Walipofika mto Yordani, walipofika kwenye mto, Yakobo sasa wakati anavuka ndipo akasema yale maneno ambayo sasa ndiyo kauli yetu mbiu ambayo Mungu ametupa. Ile Mwanzo 30 na Mwanzo 32, kitabu cha Mwanzo 32 na ule mstari wa 10.
Kitabu cha Mwanzo 32 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Anasema nilivuka mto huo wa Yordani nikiwa nina fimbo tu, nikasafiri nikaenda. Ona leo tena ninavuka nikiwa nimekuwa matuo mawili. Yakobo wakati anavuka alikuwa na fimbo peke yake kwa mara ya kwanza, lakini wakati anarudi anavuka mara ya pili ule mto, anasema sasa nimekuwa matuo mawili. Iko hivi, unaposema matuo mawili labda huelewi vizuri maana ya tuo moja. Tuo moja maana yake ni kundi la wanyama ambalo linachungwa na wachungaji 600. Unaposema tuo ni kundi la wanyama ambalo linachungwa na wachungaji 600. Hiyo 600 sio wanyama, ni wachungaji 600. Ili uelewe ukubwa wa tuo moja, ndani ya tuo moja Yakobo alikuwa ameweka zawadi kwa ajili ya kaka yake Esau. Zawadi zenyewe pundamilia 3,000, kondoo 70,000, mbuzi 300,000. Ni zawadi ambazo zilikuwa kwenye tuo moja. Kwa Yakobo alivuka ule mto akiwa na fimbo tu. Aliporudi ana kampuni inaitwa Yakobo Group Limited, imeajiri wafanyakazi 1,200. Ila wakati anavuka mara ya kwanza ana fimbo tu. Maana yake nini? Ile fimbo aliyokuwa nayo baada ya muda fulani iligeuka ikampa matuo mawili. Nisikilize vizuri hapa. Inawezekana nyie hampendi mambo ya hela ya utajiri, eh? Mmefundishwa huko si nini na nini. Tumeishi kwenye jamii ambayo wenye hela wanaonekana hawataenda mbinguni, si ndio hivyo eh? Au nyie hampendi hela huku? Mimi kwa kweli ukimtoa Yesu na Mungu, kinachofuata ni hela. Ni hela. Kinachofuata ni nini? Jamani, hela ni muhimu. Halo vijana, Bwana asifiwe. Zile injili za tazama ndege wa angani hawalimi wala hawapandi, Bwana huwalisha. Ni kweli. Ndege wa angani hawalimi wala hawapandi na Bwana huwa. Swali la msingi ni hili: je, Bwana anawapelekea chakula kwenye viota vyao? Hapana. Wanaenda kufanyeje? Kutafuta. Kwa hiyo mimi nikuombe, unapomtafuta Bwana na hela pia anakutafuta. Mimi nakwambia ukweli. Oh, mnajua mna maandiko yenu mmeyashika hayajakaa sawa sawa. Oh, tazama wengine wanataja magari na wengine farasi, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana. Ni kweli. Na aliyesema haya maneno ni Daudi. Wengine wanataja magari, wengine farasi, mimi Daudi nitalitaja jina la Bwana. Daudi ni mtu anayeamini sana kwenye jina la Bwana. Na hata siku amekutana na Goliati, alimwambia Goliati, unanijia kwa mkuki na fumo, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Anaamini katika jina la Bwana. Na hiyo siku kweli akaanza kumwendea Goliati kwa jina la Bwana. Lakini ona, njiani akaokota mawe. Haya, Daudi, mawe ya nini? Wewe si unaamini kwenye jina la Bwana, mawe ya nini? Kwa hiyo tukubaliane watu wa Mungu, jina la Bwana ni sawa, lakini pia uwe na nini? Na mawe. Kwa hiyo jina liwepo na mawe yawepo. Mgeuke jirani yako mwambie jirani, ninajua ya kwamba jina la Bwana Umelishika tangu kipaimara, kilichobaki ni mawe. Unaweza ukaona utajiri ambao Yakobo alitoka nao haukuwa wa kawaida. Sasa unakaa tu wakati unasoma fanya hivyo, yani hivyo unaangalia na kesho yako hivyo, unaangalia hivyo. Ndio maana kama unataka hela pia soma sana, pambana hivyo, unaangalia kesho hivyo. So baba utatuma kunguru wako atanilisha. Yule kunguru mwenyewe aliyetumwa na Mungu kumlisha Elia alishakufa. Watoto aliobakiza ndio hawa wanakula vifaranga, wanakula kuku wetu. Hivi mbona nimekaa hapa sana eh? Unajua mimi napenda hela actually. Na wewe nazitafuta. Iko hivi. Unajua kwenda mbinguni unaweza ukaamua uende tajiri au uende maskini. Mbinguni unaenda. Unajua hela haina tabia. Hela inabeba tabia inapokaa kwenye mkono wa mwenye tabia. Ila hela yenyewe haina tabia. Ikikaa kwa mcha Mungu itaenda kanisani sana hivyo. Ikikaa kwa mpagani itaenda baa sana hivyo. Kwa hela haina tabia. Kwa hiyo hela haimfanyi mtu aende mbinguni ama aende wapi? Jehanamu. Kwa hiyo wenye hela mbinguni wako na maskini wako mbinguni. Jehanamu maskini wako na wenye hela pia wako. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuchagua uende mbinguni una hela kama Ibrahimu ama uende mbinguni maskini kama Lazaro. Wote mtakuwa mbinguni. Shida ni moja tu, ukienda mbinguni bila hela, ukiwa mbinguni utatumwa tumwa sana. Unakumbuka ile habari yule maskini, yule tajiri aliyekuwa jehanamu aliongea na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro achovye kidole chake kwenye maji, maana koo langu linaharibika. Ninaomba umtume nani? We tajiri vipi? Si unaongea na Ibrahimu, si mtume Ibrahimu? Mbona mnamsumbua kijana wa watu? Hawezi kumtuma Ibrahimu tajiri mwenzake. Wakutumwa ni nani? Lazaro. Kwa mbinguni unaweza ukaingia, lakini leta kijiko, leta nini. Sema Bwana Yesu, ninaomba kwenye maisha yangu unipe mali nikutumikie wewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi nikupe ushauri. Tangu leo anza kufikiria mambo ya hela hela. Kwenye akili, yani uanze kujua. Unafikiria hivyo hivyo hivyo. Ni muhimu. Hello? Hello? Mnanisikia vizuri? Nyie mnafahamu kwenye misiba ukiona unatumwa tumwa sana, fuatilia kapeti, fuatilia si wewe una hela. Wenye hela wamekaa. Haya, wewe mtumishi anatutukana sawa, wewe ni waache. Hoja yangu ya msingi nataka uone utajiri ambao Yakobo anavuka nao. Lakini mwanzo alikuwa na fimbo tu, lakini anasema sasa nimekuwa matuo mawili. Iko hivi, tulio wengi fimbo tunazo. Mungu ametupa fimbo. Shida imekuja ni kwamba ile fimbo imegoma kuwa na matuo mawili. Imegoma kuleta matuo mawili. Kuna watu ambao neema wanayo, vipawa wanavyo, karama wanazo, taaluma wanazo, kusoma wamesoma, vyeti wanavyo, ila vyeti vyao, taaluma yao ni fimbo tu, imeshindwa kuleta matuo. Mtu ana kipawa, ana kipaji, anaweza kuimba, anaweza kucheza mpira, ana ujuzi, anaweza kufanya mjambo, ana neema fulani anayo, ila neema yake imebaki kuwa fimbo tu, haina matuo mawili. Kuna wazazi ambao wamezaa watoto, watoto wanao wako nyumbani, lakini watoto wao kwa kweli wakiwatazama Ni fimbo tu. Mtoto afanye chochote, yupo yupo tu, ana miaka 35, hakuna anachokifanya, hajui kesho yake, anasubiri baba na mama wafe arithi mali. Yaani hivyo watoto wapo, hawamheshimu baba, hawamheshimu mama, wanawatukana, wanawadharau. Watoto wanao, ila ni fimbo tu ambazo hazina matuo. Unaweza ukawa una mchumba, unaye kabisa, wa kumposti, kuturingishia status, nimekumisi hani jameni, asali wanyuki wadogo nimekumisi, unamposti posti pale. Lakini mimi nikwambie, kuna wakati mwingine unachoposti ni fimbo tu, hakuna muoaji pale. Kwa utakaa na fimbo miaka ya kutosha, ndoa haitokei, hakuna kitu. Kwa hiyo fimbo tunazo, vipawa tunavyo, karama tunazo, elimu tunazo. Shida ni kwamba imeshindikana hiyo elimu, hivyo vyeti kutupa matuo mawili. Hapo ndipo pana shida. Watu wana mashamba, umeachiwa mashamba ya urithi huko Mbeya, unafanyia nini? Yapo tu, ni fimbo unayo, haina chochote. Kuna watu hapo wana viwanja, ana kiwanja Bunju, ana kiwanja si Mandala, lakini anafanya nini hicho kiwanja? Kiko tu pale, yani hivyo, yani hivyo. Hakuna kitu. Mtu amesoma lakini hakuna kitu. Hiyo shahada hiyo yani haijaleta matuo. Kwa hiyo taaluma anayo, vyeti anavyo, ila vimeshindwa kumpa maisha. Karama anayo, neema ya kuhubiri, kuomba, kuimba anayo, wokovu anao. Tena ananena kwa lugha kiwango ambacho hata Roho Mtakatifu haelewi. Maana misamiati ni migumu migumu, inabidi atafute kamusi aangalizie alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini maisha yake hamna kitu. Wa kudisko yeye ndio wa kwanza. Sasa huyo roho yani kazi yake ni kunena tu. Huo wokovu ulionao kazi yako ni nini yani? Iko hivi, unahitaji matuo mawili. Tunataka wokovu wako ukupe maisha. Neema ulionayo, taaluma yako ikupe maisha. Ujuzi ulionao, mawazo ulionayo yakupe maisha. Kwa mawazo tunayo, lakini ni fimbo. Tangu mwaka 2010 unawaza, nitafungua duka, nitaanza kufuga kuku. Hayo mawazo yako. Iko hivi. Lazima kwanza. Lazima kwanza. Lazima kwanza. Ufahamu tu kwamba una fimbo. Lakini pia ndani yako uwe na kiu. Hiyo fimbo yako ikupe matuo. Ina faida gani unakuwa na mme ambaye ana kazi, ana biashara, ana miradi, halafu ngoma haijui unakula nini, ngoma haijui watoto wanasoma wapi, yani ipo ipo. Ni mme lakini ni fimbo tu. Kuna watu wana ndoa lakini ndoa zao ni fimbo. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kila neema ulionipa iwe matuo mawili, iwe matuo mawili, iwe matuo mawili kwa jina la Yesu. Ninakiri leo ya kwamba sasa nimekuwa matuo mawili. Kuna mambo ambayo Yakobo yangemzuia asiwe na matuo mawili, abaki na fimbo tu. Na haya mambo pia ndiyo ambayo kwenye maisha yetu yametuzuia tusiongezeke, tubaki na fimbo tu. Angalau nizungumze jambo moja kwa dakika kama 10 hivi. Jambo la kwanza ni giza. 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 Giza.
Linaweza likamfanya mtu asifike kule anakopaswa kufika, asifike kwenye revo ya kuwa na matuo mawili, kwenye revo ya kuwa na wingi kwenye maisha. Nasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akakaa, akafika mahali fulani, akakaa hapo usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Wakati huo Yakobo ana fimbo yake. Nini ambacho Yakobo anakutana nacho njiani kinachomvamia kumzuia fimbo alionayo, malighafi alizonazo ziwe matuo mawili, zimpe furaha, zimpe utajiri, zimpe amani, zimpe matokeo. Kipawa alichonacho kilete matokeo. Giza. Watu wengi kwenye maisha yao walipokutana na giza, maono yaliharibika. Mtoto ambaye anasomeshwa na wazazi, baba na mama walipoondoka, walipokufa, giza liliingia kwenye familia. Hakusoma tena, ndoto aliyokuwa nayo ikaishia hapo. Nini? Giza kwenye maisha linamzuia mtu asiwe na matuo mawili. Mungu mwenyewe alipoanza misheni ya kuumba mbingu na nchi, aliumba mbingu ilikuwa vizuri, lakini ile nchi aliyoiumba ikawa na changamoto. Maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na giza lilikuwa limetanda juu ya uso. Akasaki hapo, hawezi kuendelea tena na kuumba. Nini? Kuna giza. Kwa sababu gani? Hata alivyoviumba vinaonekana havipo. Maana palikuwa pana maji, lakini bado maandiko yanasema palikuwa na utupu. Nini? Giza lipo. Palikuwa pana roho, lakini bado maandiko yanasema palikuwa tupu. Nini? Giza. Kwa hata kazi aliyoifanya inaonekana si kitu kwa sababu ya giza. Kwa ili aendelee na uumbaji, ikabidi kwanza aumbe nuru. Akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Na maandiko anasema na Mungu akasema, na Mungu akaita ile nuru mchana. Unapozungumzia nuru unaita mchana. Alafu na Mungu akaita lile giza usiku. Alafu maandiko anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hii jioni inayozungumzwa hapa sio ya jua. Wakati huo jua halijaumbwa, halipo. Mwanga umeumbwa mstari wa 14. Kwa anaposema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ukisoma tena alipoumba kingine akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Maana yake nini? Wakati kitu kinapokuwa hakipo kwenye maisha ya mtu, Mungu anaita jioni. Akishakileta, akishakiumba, anasema imekuwa asubuhi. Wakati mimea ilikuwa haipo, ilikuwa jioni. Sasa mimea imepatikana, mimea ipo, imekuwa asubuhi. Ndio maana anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kinachonibariki ni hivi, kwenye maisha kinachotangulia ni jioni. Na kama umewahi kupita kwenye wakati mweusi, umetembea kwenye wakati mweusi, black moment, wakati wa giza, imeandikwa ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kama jana ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni usiku, palikuwa pana giza, haukuwa na kazi, haukuwa na chochote, ulidharaulika. Kuna saa, kuna wakati itakuwa asubuhi. Maana imeandikwa ikawa jioni, ikawa asubuhi. Oh, Simoni Petro akamwambia Yesu, tumevua samaki usiku kucha, hatukupata kitu. Wakati wa usiku, wakati wa giza, haupati chochote. Utatafuta taaluma, hauipati. Utatafuta fursa, haitokei. Utatafuta amani, hautaipata. Utatafuta furaha, hutaipata.
Ni wakati wa usiku, ni wakati wa jioni. Kwa wakati wa usiku Petro hakupata samaki, ila palipopambazuka, ilipokuwa asubuhi, alipoambiwa kwa neno la Bwana atoke mpaka kilindini, samaki alipata. Tunaweza kusema ikawa jioni sikupata samaki, ikawa asubuhi nikapata samaki. Ilikuwa jioni sikupata chochote, itakuwa asubuhi nitapata chochote. Ilikuwa jioni nilidharaulika, itakuwa asubuhi nitaheshimiwa. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Katika majira yale yale Herode hakusudia kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo akamuua. Na alipoona ya kwamba imewapendeza Wayahudi, akamkamata na Petro. Ilikuwa ni siku ya mikate isiyotiwa chachu. Akamweka gerezani ili kesho yake asubuhi amuue. Herode kamkamata Petro, kamweka jela usiku, akitarajia kwamba asubuhi atamtoa amuue. Herode hakujua ya kwamba angeweza kumuua usiku lakini sio asubuhi. Angeweza kumuua jioni lakini sio asubuhi. Maana ikawa jioni nilikuwa jela, itakuwa asubuhi nitakuwa huru. Ikawa jioni nilifungwa na mapepo, ilikuwa jioni niliteswa na wachawi na wasihiri na wasoma nyota, wasoma visomo, wapiga puli, wapiga ramli, wasomao nyakati mbaya. Ilikuwa ni jioni, itakuwa asubuhi nitakuwa huru. Kwenye safari ya kuelekea matuo mawili lazima ulishinde kwanza giza. Oh, wakamsulubisha Yesu. Mtu atesekagi asubuhi wala mchana, lazima iwe usiku. Ikabidi Mungu atengeneze giza la bandia, pakawa na giza kuu. Ni mchana nini? Mtu atesu mchana, giza lile mpaka Yesu anazikwa, sabato inaingia, ni usiku, ni jioni tayari. Kasulubiwa usiku, kateswa usiku, kazikwa usiku. Ona asubuhi na mapema walivyoenda, Mariamu yule wa pili, Mariamu Magdalena, hawakumkuta Yesu. Unaweza ukasemaje? Ikawa jioni nilizikwa, itakuwa asubuhi nitafufuka. Ikawa jioni nilidharauliwa, itakuwa asubuhi nitaheshimiwa. Na asubuhi na mapema Yakobo akaamka. Alipoamka akalisimamisha lile jiwe kama nguzo. Asubuhi alikuwa amelala, nguzo yake imelala, biashara yake imelala, kipawa chake kimelala, karama yake imelala, neema yake imelala. Lakini asubuhi palipopambazuka lile jiwe alilisimamisha. Acha nikueleze hivi, umepita kwenye maisha ya giza, umepita kwenye maisha ya usiku, saa imefika, saa imewadia, itakuwa asubuhi. Na pakishakuwa asubuhi, taaluma yako itasimama. Pakishakuwa asubuhi, kipawa chako kitasimama. Acha nikueleze, ikawa jioni mambo yako yalilala, itakuwa asubuhi mambo yako yatasimama. Safari ya kuelekea kwenye matuo mawili, lazima ulishinde giza. Lazima. Wapendwa, giza nalijua vizuri, giza nalielewa vizuri. Likivamia mahali, mimi nakumbuka wakati nazaliwa kwenye familia yangu palikuwa hapana kitu, maskini kabisa. Baba akapambana, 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 akapata hela za kutosha, hela nyingi. Mzee alikuwa na hela, alikuwa na mawe mzee wangu, hela za kutosha yani, mpaka za kugawia na majirani, za kutosha. Yaani kwenye lile eneo ukitafuta doni ni yeye peke yake. Hela zikawa nyingi sana. Nakumbuka mwaka 2003 tukaamka asubuhi tukakuta kuna nyoka kwenye gari. Kwenye gari moja wapo. Mzee wakati huo 2003 ana magari 4. Kwenye gari moja wapo kuna chatu amejizungusha chini ya ile bomba ya kutolea moshi, kwa ndani amejizungusha. 2003. Kwa mwezi wa 11. Kwa hiyo hivyo hivyo yule chatu wakampiga pale wakamuua. Ule mwaka ukaisha.
Mwaka uliofuata tena mwezi wa 11 ule ule, jambo la kwanza likatokea, mdogo wetu akafariki. Jambo la pili lilipotokea, gari zote 4 zikapata ajali na zikaua watu, kesi kibao. Ndani ya mwezi ule ule mzee alikuwa na mashine 8 za kusaga na kukoboa, maana yake zilikuwa mashine 16 kwenye vijiji vyote vya maeneo ya kule. Watu wakaenda wakatia chumvi kwenye zile mashine, zikafa zote. Ndani ya mwezi ule ule tukavamiwa nyumbani mara 4. Halafu bahati mbaya hawa majambazi ni wa ajabu sana. Wanavamia leo, wanavamia na kesho, na kesho kutwa, na kesho yake. Nakumbuka hiyo story. Na wanajua nani anakaa na hela. Hela zilikuwa zinakaa kwa bibi. Hawakwenda kwa nyumba ya baba, wakaja kwenye nyumba ya bibi. Bibi anamwambia toa hela, bibi anasema sitoi hela. Tutakuwa ni uweni. Majambazi akamwacha bibi, yakanikamata mimi, yakashika mguu juu hivi. Tunaua huyo mjukuu wako. Hey, rais hapa. Jambazi anavamia leo, anavamia kesho na kesho kutwa. Na mwenye ni kiboko. Okay. Wiki ya mwisho ya mwezi wa 11. Wiki ya mwisho ya mwezi wa 11. Majambazi akaja na fuso hizo mbili. Yakafika yakapakua mzigo wote dukani. Alafu baada ya hapo yakachoma moto duka na store. Alafu siku hiyo hiyo mchana wake radi ilipiga. Sisi mimi natokea Chato. Si mnasikia ninavyoongea tu Ukiongea tu najua ngoma hii kule. Si ndio? Tulikuwa tunafuga ng'ombe kwenye siku hizi ni hifadhi ya taifa, pori la Burigi. Ng'ombe 363 zikapigwa radi chali. Hiyo ni ilikuwa ni mchana wake. Usiku ngoma zikaingia. Pakua mzigo, weka kwenye fuso. Baada ya hapo choma moto, piga kibiriti, lile duka lililobaki na store. Baba alipokuja, alipokuta moto unawaka chali, kanguka chini, akili zikaruka, kachanganyikiwa. Mama alipokuja kakuta duka linawaka moto na mume wake yuko chini na yeye chini, na yeye akachanganyikiwa. Nilikuwa na ndoto za kuja kuwa engineer, kaja kuwa mwalimu wa Kiswahili. Giza, giza, giza. Nakumbuka nilikuwa sijui baskeli, nilijua kesho yake. Nikawa nauza pombe, sigara, nauza nini, yani kila kitu niliuza, kila kitu nilifanya. Nakumbuka wakati huo mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la 4, na kuwa wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho darasani, wa mwisho. Nakwambia hivi, darasa la 5 nilikuwa wa kwanza, wa kwanza darasani. Giza limeshavamia. Unamtegemea nani tena? Mbele hakuna, kesho hakuna. Maono ambayo baba alikuwa anatuambia tutasoma sitakuwaje, yakaishia hapo. Sitawapeleka, vilishia hapo. Kwa familia tumetembea kwenye giza. Tumetembea kwenye giza. Mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani. Tumeishi maisha ya giza. Nikiwa chuo mwaka wa kwanza, Duse pale, ndio mimi nikaokoka. Nikabatizwa, mimi nibatizwa Duse hapo. Nikapewa na kipaimara cha bure Duse hapo. Nikawa na mimi na kiu ya kuhubiri, nataka nihubiri. Yaani wewe tumekubatiza hapa. Tunamhubiria nani? Nikasema isiwe tabu. Nikanunua spika zangu, nikawa naenda kuhubiri mtaani. Kariakoo Tandika. Maisha yangu yakawa hayo. Chuo nasoma sijui nakula wapi, naishije. Giza ilishaingia. Nakumbuka chuo nilikuja na debe 2 za dagaa na debe 2 za mchere. Kwa hiyo debe moja ya mchere nikapeleka kwa rafiki yangu tuliosoma naye chuo na debe moja ya dagaa. Alafu debe nyingine ya mchere nikapeleka kwa rafiki yangu mwingine na debe moja ya dagaa. Kwa huku nimeweka huku na huku nimeweka. Sina pa kukaa. Kwa nikawa ninafanya, ninaenda kula huku mchana. Sishaleta kuna mchere wangu pale na dagaa zangu. Nakula mchana, halafu usiku ninaenda kula kwa yule mwingine. Kulala ninaenda kwa mlumu. Najifanya napiga msuri, kumbe nategesha nilale hapo.
Pale baadaye nasinzia. Ndio ilikuwa ni formula, najifanya kama nasoma soma. Baadaye pakawa pana sheria kali pale Duse. Hautakiwi ni ya nini? Pakulala sina. Nikakaa nikapata chimbo moja pale Duse. Kwenye utawala hapa kwenye ile jengo la vyuo hapa hapa hivi kuna kijumba fulani kilikuwa cha walinzi siku hizi. Na zamani ndio kilikuwa kinajengwa kile kijumba kile. Kwa hiyo walinzi walikuwa wanaenda kule wanabadilishia nguo alafu wanaenda kulinda. Nikapata hilo chimbo, nilikuwa ninaingia mle nalala. Ni mtoto ambaye wakati na kuwa nyumbani kuna hela. Sijui naishije. Nikasema hapa nitakufa na njaa. Nikaanza kuwa nauza, napimisha kilo, natembea mtaani napimisha kilo, napimisha kilo. Mtu anapima kilo 100 anakupa hivyo, afu baadaye anakuja darasani. Wakati huo nina spika yangu ya kuhubiria. Hiyo yenyewe siachi. Nini? Ni giza liliingia. Miaka kadhaa imepita. Future imepotea. Lakini baada ya kuwa nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mpaka sasa hivi giza halipo, nuru ipo. Wadogo zangu wanakula bata, yani si tuna bro, tuna kaka mkubwa nini, lakini ni nuru ilirudi kwenye familia. Yakobo wakati akiwa kwenye giza akajua hapa siwezi kuendelea mbele, siwezi kutoboa. Akaweka nadhiri, akasema, Mungu ukinipa chakula nikala, ukanipa na mavazi nikavaa, ukanilinda katika njia niendeayo na kunirudisha salama nyumbani kwa baba yangu, jambo la kwanza, ndipo wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Sio tena wa ukoo, sio tena wa kikanisa, sio tena wa fellowship, utakuwa Mungu wangu. Namna ya kwanza ya kuingiza nuru kwenye maisha yako ni kuhakikisha kwamba huyu Yesu anakuwa Yesu wako. Huyu Mungu anakuwa Mungu wako. Kama unahitaji matuo mawili, lazima kwanza huyu Mungu awe Mungu. Matuo yangu mawili ni kama yapo yapo, hayajakamilika bado vizuri. Matuo mawili, Chakula Radio na Chakula TV. Mwaka huu, mwaka ujao, ukikaa kwenye kingamuzi cha Azam TV, tuko tunaona pale Chakula TV. Process zote tumeshafanya kila kitu. Kutoka na kaa unaangalia Chakula TV. Imetoka wapi? Wapeni ninyi chakula. Nisikilize vizuri. Unahitaji nuru kwenye familia yako. Unahitaji nuru kwenye maisha yako. Unahitaji pambazuko. Pawa asubuhi. Maandiko yanasema ndipo nuru itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Mungu utakufuata nyuma yako ukulinde. Unamhitaji huyu Yesu. Unahitaji matuo mawili. Yesu kwanza. Yakobo alisema, wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara. Mungu atayafuta machozi na hasara. Hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara.